Unasema nukuu za Kaka Fredi.
Zipo, sikiliza.
Nukuu za Kaka Fred.
Mwisho wa hadithi yako utawashangaza wengi sana, hasa wale waliodharau mwanzo wako.
Nukuu za Kaka Fred.
Ishi kama vile huna watu, maana unaodhania ni watu wako, nao wana watu wao wanaowadhamini.
Nukuu za Kaka Fred.
Mungu atageuza maombi yako ya sirini yakawe ushindi hadharani.
Nukuu za Kaka Fred.
Kutetea kosa ni ishara tosha ya kutokuwa tayari kujifunza.
Nukuu za Kaka Fred.
Kuwa makini sana na watu unaofanya nao mazoea, maana siku zote mazoea hupunguza heshima ya mtu.
Nukuu za Kaka Fred.
Waonyeshe furaha yako, ila usiwaonyeshe ni nini kinachokupa furaha yako.
Nukuu za Kaka Fred.
Maisha yamewanyamazisha wazazi wengi sana waliokuwa wanadhani watoto wao ni bora kuliko watoto wengine.
Nukuu za Kaka Fred.
Anayekueleza wewe siri za wengine ndiye atakayewaeleza wengine siri zako.
Nukuu za Kaka Fred.
Jifunze kupuuza baadhi ya mambo. Ukisema ufuatilie kila kitu na watu hutaweza kuishi nao.
Nukuu za Kaka Fred.
Siku ambazo zitakuumiza na kukudondoshea ndizo siku ambazo zitakufunza na kukufanya uwe imara.
Nukuu za Kaka Fred.
Jifunze kutofautisha kusubiri na kupoteza muda.
Nukuu za Kaka Fred.
Kuna nyakati zitakutoa machozi na kuna nyakati zitakufuta hayo hayo machozi. Ni swala la muda tu.
Nukuu za Kaka Fred.
Maadui ulionao kwenye maisha yako ni wale ambao uliwahi kuwasaidia awali. Popote palipo na chuki, lazima wema ulitangulia.
Nukuu za Kaka Fred.
Ukiona anakukosoa isivyo kawaida, ujue anakulinganisha na yule amtakaye ambaye si wewe.
Nukuu za Kaka Fred.
Chanzo kingine cha umaskini ni kuwa unatenda wema kwa kila mtu.
Nukuu za Kaka Fred.
Kuna umri ukifika, itakubidi uache kuwa rafiki wa kila mtu. Wengine watasalia salamu tu.
Nukuu za Kaka Fred.
Muombe sana Mungu akusaidie ili ujue muda wa kuongea na muda wa kukaa kimya.
Nukuu za Kaka Fred.
Tafuta sana pesa ili siku ukipelekwa ukweni waseme ingia na viatu tu.
Nukuu za Kaka Fred.
Ukisaidia sana watu, huenda wakaupenda mkono wako na wala sio moyo wako.
Nukuu za Kaka Fred.
Neno ubarikiwe mwanangu ni muhimu sana kuliko I love you my dear kutoka kwa mpendaye. Heshimu sana wazazi wako.
Nukuu za Kaka Fred.
Wakati unamsubiri Mungu akubariki, endelea tu kumshukuru na kumuomba.
Nukuu za Kaka Fred.
Wapo wanaotupenda na wapo wanaotuchukia, ila wote tunawaombea mema mbele za Mwenyezi Mungu.
Nukuu za Kaka Fred.
Yule ambaye hajajifunza kutokana na makosa yake, basi amekosa somo kubwa.
Nukuu za Kaka Fred.
Hata kama wote watakuona kwa sura ya kushindwa, usiungane nao. Nawezekana wanatumia mapito yako kama mazingira yao endelevu.
Nukuu za Kaka Fred.
Hata yule unayemuona mjinga, siku akiacha kulalamika, basi jua amekuwa mwerevu.
Nukuu za Kaka Fred.
Na ukiwa unaomba, usiache kumwomba Mungu akuonyeshe ni wapi unastahili kuweka nguvu zako zote.
Nukuu za Kaka Fred.
Akili yako inapozidi kukua kila siku ndipo utaelewa kwa nini watu wengi wenye mafanikio wako na marafiki wachache.
Nukuu za Kaka Fred.
Fanya vitu vyako kwa siri, sio kila kitu basi watu wanastahili kuvijua. Acha waendelee kuona upo upo tu.
Nukuu za Kaka Fred.
Iko hivi, siku zote mahali ulipopanda upendo mwingi lazima ulipo kwa maumivu. Hayo ndiyo ya ulimwengu.
Nukuu za Kaka Fred.
Ni rahisi sana kuona dhambi za watu, lakini toba zao hutaziona. Hivyo basi, epuka kuwahukumu watu ovyo ovyo.
Nukuu za Kaka Fred.
Wazazi wako pekee ndio watakaokupenda bila masharti. Haijalishi unapitia hali gani katika maisha yako, hakikisha kipaumbele chako ni cha wazazi wako.
Nukuu za Kaka Fred.
Hii ni kwa ajili ya amani ya moyo wako. Aise, usiruhusu watu wakuzoezoee.
Nukuu za Kaka Fred.
Usimlaumu mtu katika maisha yako. Watu wema wanakupa furaha na kumbukumbu nzuri, ila watu wabaya wanakupa somo la kujifunza sana.
Nukuu za Kaka Fred.
Ikiwa pesa ndizo zinazokufanya ujione kiburi, basi fahamu kuwa kuna mtu ametumia pesa hizo hizo hospitalini kunusuru maisha yake na hakupona. Kuwa makini na hela zako.
Nukuu za Kaka Fred.
Muda ni mchache sana. Usiishi maisha ya kumbembeleza mtu abaki kwenye maisha yako. Akitaka kuondoka, muache aondoke tu.
Nukuu za Kaka Fred.
Kama huwezi kumwongelea mtu vizuri kwa watu wengine, aisi, ukiulizwa kumhusu, sema hivi, humjui.
Nukuu za Kaka Fred.
Kuna muda inabidi uishi na maumivu makali moyoni ili usije ukawavunja au ukaivunja mioyo ya wale wanaokutegemea.
Nukuu za Kaka Fred.
Kama utayaona sana mabaya ya watu wengine, jua una mapungufu ya kutoona mazuri kwa watu wengine.
Nukuu za Kaka Fred.
Hakikisha akili yako inabaki kuwa bora kuliko hisia zako. Hisia zinatesa sana.
Nukuu za Kaka Fred.
Wakisema hauwezi pasipo wao, wajibu hivi: Mungu aliniandikia kuweza hata kabla hujakutana nao.
Nukuu za Kaka Fred.
Mafanikio uliyoyapata kwa maombi, hakikisha unayalinda kwa hayo hayo maombi.
Nukuu za Kaka Fred.
Heshima na nidhamu vinaweza kukufikisha mahali ambapo juhudi na mapambano haviwezi kukufikisha.
Nukuu za Kaka Fred.
Hata hivyo, si lazima kujibu kila kinachoongelewa na wanadamu juu yako.
Nukuu za Kaka Fred.
Undugu haufi, ila urafiki hupotea.
Nukuu za Kaka Fred.
Wengi waliokuwa wanasubiri kuwa na kikubwa ndo waanze kufanya, aise, walikufa na ndoto zao.
Nukuu za Kaka Fred.
Kitu kizuri zaidi wakati unapitia magumu ni ile fursa ya kuona uhalisia wa watu wanaokuzunguka.
Nukuu za Kaka Fred.
Maneno ya watu hayabadilishi ukweli wa mambo.
Nukuu za Kaka Fred.
Heri nitakulia nini kuliko nitakula nini.
Nukuu za Kaka Fred.
Sahau yaliyokuumiza, kumbuka uliyojifunza.
Nukuu za Kaka Fred.
Kila kitu kikubwa kwenye maisha kimejificha kwenye vitu vidogo vidogo. Hivyo basi usiudharau mwanzo mdogo.
Nukuu za Kaka Fred.
Kabla hujaanza kumtegemea mtu, hakikisha upo tayari kuwa mwenyewe siku ambayo huyo huyo unayemtegemea ataondoka.
Nukuu za Kaka Fred.
Utafunaji ulio bora zaidi ni kushinda umaskini, wala sio kushindana na marafiki.
Nukuu za Kaka Fred.
Wakati mwingine umbali unakufundisha thamani ya mtu.
Nukuu za Kaka Fred.
Ukubwa unakuja na gharama ya lawama. Hivyo basi kuwa tayari kuvipokea vyote.
Nukuu za Kaka Fred.
Heshimu sana kidogo kilichopo mikononi mwako kuliko kikubwa ulichoahidiwa.
Nukuu za Kaka Fred.
Matatizo yako ya sasa hayatatatuliwa kwa akili ile ile uliyokuwa nayo wakati wa kuyatengeneza matatizo hayo.
Nukuu za Kaka Fred.
Kuombaomba ni aibu ya kwanza, kunyimwa ni aibu ya pili, na kutangazwa ni aibu ya tatu. Hivyo basi amka na upambane upate kilicho chako.
Nukuu za Kaka Fred.
Usiwaamini wote. Wengine wanaomba ushindwe ili wakati wako wa kuwaomba msaada wa kutangaze.
Nukuu za Kaka Fred.
Mungu akikupa uhai, muombe sana na uzima.
Nukuu za Kaka Fred.
Wakati mwingine unawafariji watu maneno ambayo wewe mwenyewe unahitaji kuambiwa.
Nukuu za Kaka Fred.
Utabarikiwa endapo tu utakuwa baraka kwa watu wengine.
Nukuu za Kaka Fred.
Aliyechaguliwa na Mungu hakuna mtu anayeweza kumzuia.
Nukuu za Kaka Fred.
Mnaonichukia bila sababu leo, naamini kesho mtanipenda bila sababu.
Nukuu za Kaka Fred.
Naweza nikawa si mtu sahihi, lakini kumbuka, si kwa kila mtu.
Nukuu za Kaka Fred.
Umbali kati ya uzima na kifo ni mdogo sana. Mtangulize Mungu kwa kila jambo.
Nukuu za Kaka Fred.